Inasemekana Willy Paul ako na mademu wengi sana.
Eh,
So uko ready kuwa among them?
niko ready.
Uko ready kushare Willy Paul?
Eh, hata niko tu namba 20. Niko kwa list, sina shida.
Hey yo, what's up people? Welcome once again ndani ya The Public Review, na leo tuko na mgeni tutaka tupigie story kidogo. What's your name?
Maureen Nyawira. Yeah. IG pale IG unaweza nipata kama Star Maureen, TikTok Star Maureen, hata Facebook ni Star Maureen.
So kila mahali ni Star Maureen.
Yeah.
So wase, before niambie wase wa kufollow, unaweza tuambie uko single?
Eh, niko single.
So unaweza taka watu wa ku DM pale IG wakuambie story, wakuambie warushe mistari yao.
Eh, especially tall, dark and handsome.
Oh boy. So especially tall, dark and handsome.
Yeah.
What about ugly, rich and short?
Yeah, I can consider pia.
What can make you consider that between ugly, rich and short? Nini inakufanya consider those people?
Of course. Of course rich.
Oh, so tuseme hata akuwe mfupi bora ako rich.
Eh, ako sawa.
So if you are short, ugly and poor, don't attempt, manze, usijaribu. So Maureen,
Yes.
ningetaka tu kujua about hizi story kama story za about dating and stuff. Maybe unaweza tuambia kama umeienda date na msee mwenye yani huku unataka kabisa, lakini ulienda, uliamua tu kuenda, lakini hukuwa ready kukaa na yeye mu have anything kabisa.
Eh, eh, nishawahi.
Umewahi? Ushawahi? Mbona nini ilikufanya uamue kuenda?
Okay, at once nilisema acha niende to have ile talk, have fun, we take dinner nini, we have fun to have fun, alafu after the end nirudi zangu.
So wewe uliamua tu kuenda form kwa sababu ya tu yani kwa fun.
Eh, tu ku have fun.
Okay. How did it go?
Eh, mwisho wa mwisho ili backfire
Ili backfire as in Okay, umetuambia vizuri hukuwa na rada yote, ulikuwa unataka tu kuenda kujibamba alafu utoke.
vibaya sana. Eh, alafu sasa
Alafu ika backfire. Maybe unaweza tuchapia kidogo how ilienda aje na how did it backfire?
Okay. Tukaenda vizuri dinner yetu, tuka have fun, tukakula, tukamaliza hizo.
Maybe unaweza tuambia maybe ulienda hoteli kubwa ama ulienda ulipelekwa tu place ovyo ovyo ama?
Hoteli kubwa. Eh, ilikuwa hoteli kubwa. Tukakula. After hapo tukatoka tukasema tu change, tuende another hotel to take sasa another drinks.
So umetoka hoteli ya kwanza, hoteli fiti, jamaa amespend huko.
Eh, tukaenda sasa ya pili.
Tena umetoka hapo, unataka kwenda hoteli nyingine, bado jamaa spend.
Eh,
Na back in your mind unajua tu ni pesa yako tu.
aizi. Yeah.
Aha.
Sasa tukienda sasa hoteli ya pili, tuka have fun bado, tukakula tena. Si unajua bado ni late na bado drinks bado zinaendelea. Yeah. Sasa ikafika time lazima tuende sasa, nataka lazima tuende naye.
Definitely msee ametumia pesa yake, anajua tu hapa hii kitu ya kwanza I'm very sure mlienda mkakula kwanza, kutoka hapa akajua sasa huyu pombe after pombe, pombe after pombe, hukulewa huku zima.
Vizuri. Yeah. Singetaka. Nilikuwa very keen.
Lakini unaweza alikuwa analeta pombe kidogo ama alikuwa anaileta mingi ndio uzime?
Mingi ndo sasa nikunywe vizuri nizime.
Na wewe ulijua game.
Eh, nilijua game.
Aha, kulienda aje?
So after tukiwa kwa sasa hiyo hoteli ya pili, sasa ikafika time ako like anataka saa kwe touch.
Oh.
Yeah.
Sasa anataka kupima rada.
Yeah.
Mkono ina
Hivyo sasa. Mimi nikaona imekuwa saa too much. Inabidi sasa nilenge hiyo touch. Sasa sikujua ni mtu wa hasira. Ako like nimekufanya kila kitu na bado hutaki hata nikukaribia ama nikuguze. Yeah. Nikamwambia haiwezi. Hapa tuko ku have fun, alafu sasa unirudishe. We, kumbe ndo
Roughly venye wewe ukiangalia juu ulikuwa hapo mlitumia pesa, inaweza kuwa mlitumia pesa ngapi hivi kwa kutoka kwa drinks kuingia kwa food?
eh, eh, hata ilifika more than first hotel ilikuwa almost kitu 6 hapo.
6K.
Eh, na the other hotel Iko almost bado.
So tuseme roughly ni pamoja na fare, tuseme hapo ili spend almost 13,000.
Hapo imefika 10. Yeah.
God damn.
So kwa fare ya kurudi ilikuwa ni drop yeye.
Oh, mlienda gari yake.
Yeah.
Mlienda mbali ama mlienda karibu na penye ulikuwa unakaa?
Ni mbali kidogo.
Ni mbali kidogo.
Eh, place siwezi walk. Yeah.
Tuseme 12,000, tuseme 13,000 zili hivyo tu, na ndani ya mind unajua tu huyu haezi onja.
Hivyo tu. Haizi. Hata ikuwaje.
Umesema alikuwa mtu wa hasira, lakini hapo nani hawezi kasirika? 13K. Nani hawezi kasirika? Nani hawezi kasirika 13K? Hiyo ni pesa mingi. Na hii economy mazee.
Sasa
Eh? 13,000.
saka iezi yezi.
Kama yezi yezi. Lakini ni mtu alikuwa na do.
Sana.
Oh, kama kuna do pia it's okay. So how did it go?
So after hapo tukua hiyo hoteli ya pili, akajam akakuwa saa amejam, sasa amechange moods. Ako like, unaweza nifanyia aje? Unataka nini ingine basi ndio uitikie?
Oh. So bado ako ready kuharibu.
Eh, nikamwambia haiwezi.
Aha.
Eh, kaniambia sasa basi acha nikudrop kama hutaki. Si nikapanda tu kwa gari vizuri nikidhani tuko sawa. Kupanda kwa gari, the guy is like, it's either uitikie ama ni as in we fight, like aniumize. Nikakuwa like nikushukishe mahali anywhere kwa njia katikati nikuache ama nifanye. So I was like sawa.
Na hiyo ni saa ngapi?
Late, almost 4 huko 3.
Asubuhi.
Yeah.
Anataka kukuacha tu popote.
Eh, ako ready like shuka ama niumize.
Ah. Aha.
So ikabidi tukienda tu hivyo tuna hug, like ana drive anaweza cause nini accident vibaya, very carelessly, hadi inafika inakuwa nasema we nishukishe tu niache hapa, na ni place najua siwezi saidiwa na anyone.
Oh, ana drive tu ovyo ovyo. Ah, ni place hakuna watu.
Yeah. Ni place maybe gari ka itapita. Yeah, hivyo sasa.
We. Aha.
Yeah.
So kulienda aje? Watu wanataka kujua kuliisha aje ba.
So at the end,
Aha.
obvious at the end nilipokea tu kofi kidogo.
Oh, alikuchapa.
Eh,
Pole pole.
alikuwa anatoa zile hasira like nakufanya kila kitu na bado hutaki. Eh, sa ikabidi nigonga gongo kidogo. Though alini drop lakini si place nafaa. Mbali kidogo mahali lazima nisafe tu kidogo. Na ukumbuke it's late na niko peke yangu.
So saa 10 asubuhi penye alikuacha ni place ulitembea hadi kwa nyumba ama ni kutembea?
Eh, kutembea.
Like how many kilometers hivi?
Ni place far juu nilitembea hadi almost 7 ndio nifike hao juu I was na ukumbuke bado tume have drinks, niko tipsy bado.
Kutoka saa 10. Oh,
Yeah.
na umechapwa. So ulitembea like tuseme yani kutoka saa 10 ulitembea almost 2.5 to 3 hours kutembea.
Yeah. Kutembea. Ni place niliachwa ni mbali na siwezi ingia shortcuts.
Yeah. So
Inabidi tu nifuate njia.
it's okay. Okay. So was this date worth it? Wewe ukiangalia tu kulingana na venye ile pesa ulispend huko na whatever will go through, was it worth it?
Zi. Kupitia vile nilipitia niliona angetoa tu hasira. Angekuwa na otherwise juu alispend.
Alispend.
Yeah.
Lakini pia ule mtasema. Mtu amekutoa amekupeleka mahali ameharibu hiyo pesa yote manze, alafu
Si hainge work.
hata kama ingewaka ungemwambia tu mapema. Unajua mwanaume akipeleka mtu form alafu uliona venye alikuwa na spend, alikuwa anajua hii leo lazima.
Sa pia angeniambia tukianza.
No, lakini wewe ulijua tu vizuri sana, hamwezi kuwa eti mnaenda tu hivyo. Lazima kuna kitu, something must go down. You knew. Si tu unajua.
Nilijua tukienda sasa the second hotel. Ndio nilijua hapo kuna kitu.
Oh. So tuseme huyo msee mmeipatana tena?
No.
Hamjaipatana?
Hata hatujaongea tena since that time. Yeah. Ilibidi tu iishe hivyo vizuri.
Pole. Lakini hiyo ni funzo pia next time. Ukiamua kuenda uone mtu amespend more than 5000, jua tu it must go down.
Unajitoa mapema.
Ujitoe tu mapema ama uamue kujipa sasa.
Wase. Watu wako na pesa hapa nje bana. Unasikia bado alikuwa anataka kutoa kuspend zingine bora tu apate yenye alikuwa anataka. Ndivyo kuko. Hiyo ndio dunia tunaishi saa hii, watu wako na pesa wanaweza amua kuharibu hapo nje, kuspoil wasichana. So it is what it is. Ni kitu gani inaweza kufanya sasa ile unakaa hivi useme, for example, kama huyo jamaa ulijua tu huyu naye siwezi mpea. Na kuna ule mmoja anaweza kuwa haja spend hata one bob, unaweza amua kumpea. Ni nini ile? What makes you ladies mseme, ah, huyu naye lazima nimpe?
Obvious mwenye lazima apewe ako fiti.
As in, ako fit aje? Okay, I'm very sure umeipea mtu mwenye hakuwahi kupea doa, hakuwahi kupea anything.
Yeah, hata haizi nifanyia anything.
Yes, hawezi kufanyia anything. Na kuna mwenye anaweza kufanyia everything bado huwezi mpea. So tofauti inakuwa aje? Mna filter aje hawa watu? Useme, ah, huyu nitampea hata kama hana kitu. Huyu sitampea hata kama ako na kitu.
Obviously huyu unajua ako fiti.
Aha.
Huyu ako fiti kwa hiyo kwa game.
How will you know?
Si obvious nitakuwa nime nini?
Umesikia?
Eh, sasa nitakuwa
Unataka kuniambia okay.
eh?
Sijui utakuwa umeisikia wapi?
Okay, si nitakuwa nimejaribu na yeye nikajua huyu ako sawa, lakini haizi nifanyia anything.
Aha.
Yeye ako poa kwa hiyo stuff. Na huyu mwenye tu ako nazo hakuna. Ako tu.
Unanichanganya.
Mm.
Kuna mwenye ako na doo,
Mm.
hamjafanya anything, lakini utakuwa already ushamcancel like that.
Mm.
Huyu siwezi mpea.
Mm.
Na kuna mwenye hana doo, lakini unajua tu huyu nitampea. Ni nini inafanya ujue huyu nitafanya hivi na huyu nitafanya hivi?
In most point unakuta huyu mwenye ako na do venye tuna interact, najua si mromantic, vile tunaongea nitajua huyu kuna vile ako.
Yes.
Na huyu the broke nigga ako sawa sana.
Ni mromantic.
Unakuta ako poa kila kitu.
Broke guys, I say it's wako romantic broke.
Broke wanakuanga fiti kila kitu.
Ni pesa pekee.
Pesa tu ndio hawana. Na ni wastingy.
Watu wangu ni wa stingy, lakini si kama hawana.
Eh, sasa
So hata wakijaribu kuwa stingy, wanakuwa stingy. Kama mtu ako na 100 unamuitisha 200, sasa atatoa wapi?
obvious hizi.
Yeah.
Mm.
So broke guys kuna penye wanashinda.
Sana.
Wow. Okay. It's okay. Unaweza niambia maybe who's your celebrity crush?
Willy Paul.
Willy Willy Paul.
Yeah. Yeah.
Willy Paul mmoja.
Poze.
Unajua jina lingine anaitwa?
Willy Paul, unajua tu Willy Paul. Simba, Simba wa Kenya ama?
Kuna jina lingine walikuwa wanamuita. I don't know kama bado anaitwa hivyo. Walikuwa wanamuita Bwana Mkunaji. Sijui.
Oh, eh, bado naijua hiyo.
Unajua tangu nijue Willy Paul, sijaijua manzi ya Willy Paul nani. Kwa kusema tu kweli. Sijawahi jua manzi ya Willy Paul. Wewe umejua manzi ya Willy Paul? Tangu ujue Willy Paul?
Hapana. Ah ah. Lakini ndio tu.
Ah. So, okay.
Mm.
Tuseme Willy Paul saa hii aseme
Mm.
Maureen kuja.
Very fast.
Very fast.
Yeah.
Huwezi hesitate kabisa.
Ai, siwezi. Huyo siwezi.
So akitisha day one utampea?
Vizuri.
Ah.
Huyo tunampenda tu huyo naturally.
Unampenda tu naturally.
Yeah.
Willy Paul tu
Hiyo time tu.
hapo hapo.
Hapo.
What if Willy Paul amekuita wakati una date? Tuseme umeko na mtu, alafu Willy Paul all of a sudden ndio huyo anakuita. Ana
Naona tu nita give in kwa Willy Paul.
heri ucheat.
Heri tu ni cheat. Mm.
So maybe kama Willy Paul ataangalia hii video, ni nini unaweza mwambia? Mwambie, tell him something. Maybe unaweza kuwa hapa unaumia na Willy Paul akuka ajui kama unaumia.
Like mi ni fan wake sana. Yeah.
Other than fun.
Ni crush.
Ile kabisa.
Kabisa ile ya serious.
Wazee. Willy Paul, kama utaona hii video, IG anaitwa Star Maureen. Na maybe kama ataku-DM mazee, make sure you reply, okay? Unaweza kuwa uko na bibi hapa na hujui. Lakini Willy Paul ananikalia funny though. I don't know.
Mbona?
Ni mtu hajaitangaza msimamo. Unajua kuna watu tumeona at least leo unamuona na dem fulani hivi, nasikia wameachana, kesho ako na mtu fulani hivi, nasikia wameachana.
But ako poa.
But Willy Paul tangu uingie kwa music industry
Ako poa.
ako poa.
Sana.
So wengi wanamuita bwana mkunaji kwa sababu inasemekana Willy Paul ako na mademu wengi sana.
Eh,
So uko ready kuwa among them?
niko ready.
Uko ready kushare Willy Paul?
Eh, hata nikuwe tu namba 20. Niko kwa list sina shida.
Bora tu ni Willy Paul na mko naye.
Willy Paul. Yeah. Mm.
Okay. Maze, kama pia ulikuwa unataka ku DM na unasikia bado Willy Paul ametajwa hapo. Jiulize maswali, umefika class ya Willy Paul. So ni nini unapenda kuhusu Willy Paul? Kwa sababu kama ni crush lazima kuna vitu specific unaangalia kwa Willy Paul.
Okay, napenda music ya Willy Paul. Alafu bado nini physical appearance ya Willy Paul iko fiti. Yeah.
Anakaa ni mtu tu anaweza kutengeneza vizuri.
He, kwanza akidansi hiyo kiuno yake.
Aha.
We.
Unasema sasa hii ndio hii.
Ndio hiyo sasa.
Okay. Na ni celebrity yupi mwenye yani unaangalianga tu unasema tu uko na doo, unaimba vizuri lakini huwezi give a shit about.
Eh, labda tu Steve Simple Boy.
Ujaona Steve Simple Boy mali yako nayo saa hii? Kuna mali sijui ni mali yake, kuna venye
Au ule Trisha. Niko sawa bado.
Ako sawa.
Mm.
So Steve is winning saa hii nasikia. Eh? So umesema Steve? Mm. Okay, it's okay. So hii message itafikia Willy Paul, tutamwambia uko hapa unaumia.
Sana.
Unaumia.
Sana.
Nakuonea huruma. Anyway, thank you so much. Maybe unaweza kumbusha watu venye unajiita pale IG. Kumbusha Willy Paul pia specifically unajiita aje IG na TikTok.
Pale IG, Star Maureen.
Yes.
Pia TikTok ni Star Maureen.
IG na TikTok Star Maureen.
Yeah.
Thank you so much.
Thank you.